Wiyenge anaenda kupanda katika jukwaa kwa ajili ya kujibu yale maswali ambayo katika ufunguzi jana yalielezwa kwamba kwa nini tuje kipindi hiki, kwa nini huduma ya Jesus Mission ije katika viwanja au katika mji wetu wa Mdote kipindi hiki. Tunaendelea kuwakaribisha watu wote, andaa moyo wako. Uponyaji upo, uzima upo, kufunguliwa kupo. Wachawi na waganga kama ambavyo tumeona wana bakshishi yao, ni kumwamini Bwana Mungu wa kweli au kupata adhabu kama ambavyo imetangazwa. Ulioko hapa viwanjani, andaa moyo wako. Mnaotutegea sikio kupitia mitandao ya kijamii, andaa moyo wako. Hali kadhalika wewe uliyeko pale barazani, pale chumbani, andaa moyo wako. Mpakwa mafuta wa Bwana anavyopanda kwa ajili ya kutangaza sheria na hukumu za Mungu zenye uzima ndani yake, tupate kuipokea ile baraka. Hebu tumshangilie Mungu kwa neema yake kupitia mtumishi wake anayesogelea madhabahu kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili yetu sisi watu wa Mdote, kwa ajili yetu sisi watu wa ulimwengu wote, kwa ajili ya watu wa dini zote, kwa ajili ya watu wa madhehebu yote, kwa ajili ya watu walio na dini na wasiokuwa na dini, kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote.
Yes, Lord. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Asanteni sana waimbaji, Bwana awabariki. Ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana siku ya leo tena. Kama upo sema amina. Kama upo sema amina. Nisikie sauti yako kubwa ya amina. Haleluya. Bwana akubariki sana. Tuko hapa kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha ya kwako. Amen, amen. Niwakaribishe watu wote kutoka maeneo yote duniani naofuatilia live kutoka mahali hapa siku ya leo. Ziko baraka na neema kubwa katika maisha ya kwako. Akiweko mtu makini, akawe makini katika saa hii. Mshangilie Bwana Mungu tena kama upo vizuri. Yaani ni hivi, akiweko mtu makini basi na awe makini. Vijana, watoto, kukawe na utulivu mkubwa ili uweke umakini wako katika kile ambacho Mungu amekileta mahali hapa. Mtu wa Mungu, sikiliza kwa umakini. Mambo haya si tu mambo rahisi unavyofikiri. Nataka nikwambie hivi utambue na upate kuelewa vizuri. Wako watu wangeona mambo haya kama kawaida. Wako watu labda wangechukulia, leo tunasema poa. Yaani ungechukulia poa habari za Injili, ungechukulia poa habari za wokovu. Duniani tuna mambo mengi ambayo yanaweza kutufanya tuchukulie mambo ya Mungu katika hali ya urahisi na wepesi wa aina fulani unaofikiri. Lakini nataka nikwambie upate kuelewa, nifananishe na nini jambo hili. Labda mfano rahisi unaweza ukaelewa nachomaanisha umuhimu wa jambo hili, labda hata kidogo, japo watu wamepoteza sana umakini wa mambo. Jambo hili si jambo jepesi. Tunapohubiri habari za Injili, sikia vizuri, hii ni habari ya hatima ya maisha yako wewe hapo leo. Injili ni kwa habari ya hatima ya maisha yako, ni maandalizi, ni matengenezo ya maisha yako kwa habari ya kazi au kwa habari ya jukumu kubwa lililoko mbele yako. Niseme ni jukumu kubwa kwa sababu itahusu maisha yako ya milele. Jambo la Injili ni jambo la umakini unaposikia au unapojiliwa na mambo kama haya. Nifahamishe na nini sasa? Labda niseme kwa habari ya msiba.
Mtu anapokuwa amekufa, tunasema kifo hakizoeleki, kwa sababu ni kifo ni kitu kimoja cha kinacholeta huzuni, kinaleta matatizo fulani. Hivyo kila mmoja angekuwa makini saa anaposikia mtu fulani amefariki. Moyo wa kila mmoja hurudi mahali fulani na kutafakari mambo mengi. Fujo za hapa na pale kichwani zitakoma. Kwanza utafikiri habari ya jambo hili, labda limekuwa jambo makini katika maisha, jambo linachukua akili ya mtu, jambo ambao tungesema kama mtu huyu hakuweza kufanya chochote wakati akiwa hai, hana muda mwingine tena wa kufanya chochote. Kama aliacha magomvi, hana muda tena wa kwenda kuomba msamaha. Kama alikosea, hana muda tena wa kwenda kurekebisha. Kwa hiyo ungefikiri mambo haya, hivi mimi ikifika wakati labda nitakuwa nimefanya mambo gani kuweka sawa? Yaani ungewaza kwamba ni wakati ambapo ukomo wa maisha, ukomo wa utendaji wa jambo lolote ni mwisho umefika. Kwa hiyo ungewaza mambo mengi. Injili inapokuja kwako ikufanye unyamazishe mambo mengine yote, ufikiri labda umakini ule ungefaa unaposikia habari ya injili kwako. Usichukulie rahisi, japo watu wengi hawafikiri sana mambo haya. Leo watu wamezoelea msiba, wamezoelea kifo, wamezoelea tu, yani kawaida. Aha, si kawaida. Labda nikwambie kidogo mambo haya, si kawaida. Labda mtu hajafikiri, unapokuwa hai ni wakati wako wa kufanya mambo yanayokutaka uyafanye saa hizi. Kama ni kuomba, wale sema omba, haya omba saa hizi. Kama ni kusali, sali. Kama ni kumtafuta Mungu, mtafute Mungu sasa. Nye vijana, kama ni kumpa Mungu maisha yako, mpe Mungu saa hii. Saa ya kaburi likichimbwa maalum kwa ajili ya kwako, haitakuwa saa tena ya kufikiria habari za wokovu. Watu watafikiria historia yako na mambo yako, na wewe huna jambo tena. Historia yako inakomea pale. Watu wangesema wasifu wako wangeishia pale hata mauti ilipomkuta. Imeishia hapo. Huna historia nyingine tena. Kuanzia pale utakayoiandika, utakayoiacha. Labda mambo haya watu hawaelewi. Ni wakati wako unapokuwa hai kufikiri na kushughulika na mambo ya muhimu kwenye maisha yako. Moja ya mambo ya muhimu si tu kula na kunywa, kujenga mjengo na kuishi na kupata kazi na kuolewa ama kuoa na kuzaa watoto na mambo mengine. Ndio ndoto nyingi, ndoto za wanadamu wengi ziko pale. Mambo muhimu ya kufikiria ni maisha yako ya baadaye. Jambo muhimu sana ambalo siku ya kuondoka kwetu hautaagana na chochote, hutaaga mali zako, hutaaga nyumba yako, utaondoka tu. Hii hatua hizi ni hatua ambazo mwanadamu uzifikirie kwa umakini unapokuwa hai. Unapokuwa hai unaletewa Injili. Hakuna jambo muhimu duniani kama kukutana na Injili huko duniani. Kutana mambo mengine yote, ukikosa kukutana na Injili bado hujaishi maisha, bado hujafanikiwa. Kutana na Injili, hapo utakuwa umefanikiwa. Mshangilie Bwana kama unaweza kufanya.
Na Injili. Na kama katika mji wako Injili imekuja kwako, ni jambo la kumshangilia Mungu na kumshukuru Mungu sana na kuchukua hatua kuiamini Injili na kutii Injili. Maana katika dunia unayoishi utakutana na mengine mengi, yote hayatakuwa na faida kwako. Hata ungekuwa na familia kubwa haitakuwa na faida kwako. Unajua, sikiliza, watu wanalenga tu faida za hapa duniani, labda kula na kunywa na mengine mengine na zile raha watu wanafikiri. Nataka nikuambie vizuri, kama hujakutana na Injili duniani, wewe umeishi kwa hasara duniani. Kama hujakutana na wokovu duniani, maisha yako ni hasara, kwa kuwa iko hasara ambayo tungeisema kupoteza maisha yako ya milele, hasara kubwa iliyoje. Sikiza vizuri, maandiko yanasema kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 17 na wa 18, Mungu anasema ya kwamba kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ulimwengu uokolewe katika Yesu Kristo. Unajua, mtu mwenye akili zake timamu asingechukia wokovu, asingechukia kuokoka. Nisikie vizuri, unaweza ukasema ni wewe unasema tu kama unataka wewe. Nataka nikwambie sio wewe unayekataa wokovu, ila ni roho nyingine iliyoko ndani yako, tena roho ya shetani inayokataa kuokoka, kwa sababu mwenye akili timamu hawezi kataa wokovu, hawezi chukia wokovu. Nitakwambia kwa nini nasema haya. Nasema haya kwa sababu wokovu ni kuwa salama. Hakuna yeyote asiyependa kuwa salama, kwa maana Mungu amemtuma Kristo ili ulimwengu uokolewe. Chochote kinachookolewa maana yake kimetolewa kwenye hatari, kimetolewa kwenye maangamizi. Chochote kinachookolewa huwa kinakaa salama. Chochote chenye kuokolewa hutolewa mbali na hatari. Kwa hiyo ni faida kubwa kuokolewa, ni faida kubwa kuokoka. Kwa nini? Mungu hajamtuma Yesu duniani ili aje ahukumu ulimwengu, la, bali ulimwengu uokolewe. Mungu anajua tabu na shida na hali ya hatari iliyoko duniani. Maandiko yanasema ole wa nchi na bahari na wote wakaao kwenye hii dunia. Mungu ametamka ole wa nchi na bahari. Nchi ni ardhi unayokaa, bahari unajua. Unajua ole wa nchi, kwa maana mshtaki, yani shetani, ametupwa, yuko huko kwenu, yuko duniani. Ole wa nchi na wote waikao, pamoja na wanyama na mwanadamu, na wote wako na ole, kwa sababu hatari imekuja kwenu. Hivyo basi tunapeleka wokovu ili uokoke na hatari. Hivi ndivyo Mungu anamtuma Yesu ulimwenguni ili wewe mwanadamu upate kuokolewa, ili uwe salama. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kila mmoja pa sauti yako, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ni wakati wangu wa kuokoka.
Ni wakati wangu wa kuokoka.
Nimesema mtu yoyote aliye na akili timamu asingekataa kuokoka, asingekataa usalama. Najua hata tungesema kichaa, hujawahi kuona kichaa amegongwa na gari, huaga na kwepa, anatembea mbali na barabara kabisa. Hujawahi kuona kichaa mnaso na umeme. Hatuwezi kumlinganisha mtu na kichaa Kwa sababu kichaa naye ana akili zake za kujiokoa, za kuwa salama. Kwa hiyo mtu yeyote anayechukia wokovu, huyo hayuko salama kiakili, hajawaza vizuri. Nielewe vizuri, nielewe vizuri. Mtu yeyote mwenye utimamu hawezi kataa kuokoka. Unapokataa kuokoka, labda hujaelewa maana yake nini. Mungu ni Mungu anayeokoa. Hawezi kukuona wewe umeangamia aliyekuumba akakuacha. Hawezi kuona unaonewa na majini wewe akakuacha. Analeta msaada. Haleluya. Unajua tuseme nini? Mungu anakupa mvua, anakupa jua. Kwa sababu gani? Hapendi mwanadamu ati ufe njaa. Hapana. Mungu angekuokoa na kiangazi kikubwa. Mungu angeleta jua. Anajua jua lina faida na wewe. Anajua jua lina manufaa na wewe. Anajua mvua ina manufaa na wewe. Wewe aliyekuumba asingekuacha uangamie. Wewe aliyekuumba asingekuacha uteseke. Hivyo lazima apeleke msaada. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lazima apeleke msaada. Kwa habari ya dhambi, mshahara wake ni mauti, ni jehanamu ya moto. Iko hasara ambayo nimesema wanadamu hawafikiri kama ni hasara. Unapokufa na kuingia jehanamu ni hasara, ni hasara. Kutokuokoka leo ni hasara ya kwako, maana jehanamu hutaikwepa. Tunaokoka na adhabu, tumehukumiwa adhabu kwa sababu ya dhambi, na lazima mauti ya pili, yani jehanamu ya moto, iwepo kwa wenye dhambi. Ni mahali pa adhabu kwa wenye dhambi, ni mahali pa mateso kwa wenye dhambi. Lakini maandiko yanasema jehanamu ni mahali pa adhabu palipotengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Shetani na malaika zake. Mwanadamu isingempasa kwenda pale, lakini atakwenda pale kwa sababu ya dhambi zake ambazo hazijatubiwa. Hujaokoka. Unapotubu dhambi na kuacha kutenda dhambi, maana yake wewe unakuwa umeokoka mbali na hukumu ya jehanamu. Usipookoka ni hasara. Na nisikia vizuri, ni hasara, hasara ya roho yako. Umeishi duniani, labda unasema kwa taabu sana. Nataka nikwambie iko taabu izidio taabu unayoipitia baada ya maisha haya. Leo unaona taabu katika maisha ya mwilini, unaona taabu. Iko taabu zaidi ya taabu unayoona leo katika maisha yako. Baadaye ukiwa nje ya mwili huo, utakapovikwa mwili mingine, mili ambayo ikipatiwa adhabu haifagi. Kama ni jehanamu, hakutakuwa na kifo. Adhabu kali, kifo kipo, kwa kuwa roho haifi. Na nisikia vizuri? Kwa hiyo kuna taabu leo duniani, hauna taabu. Sikiza vizuri, taabu unayopitia sio taabu, huwezi kulinganisha na taabu itakayokuja baadaye kwa maisha mengine tutakaoyaingia tutakapotoka katika miili hii. Iko taabu. Taabu hiyo ni taabu ya taabu ya milele isiyokoma. Hiyo ndiyo tunaokoka, tunaokolewa na adhabu hiyo, tunaokolewa na mateso hayo. Mungu anajua hatari na anakuletea njia ya kuepuka hatari. Wokovu. Okoka. Na nisikia vizuri, nasema okoka. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi.
Amen.
Nimekuja kwako Kukuambia okoka, mtu wa mji huu unayefuatilia pale, okoka, okoka. Maana yake kuwa salama. Tafuta usalama wako sasa, haraka, chochote kisikuzuie. Hakuna kizuizi, hakuna kikwazo. Nisikize vizuri. Leo nitakwambia mambo yatakayokusaidia kwenye maisha yako. Hakuna kizuizi cha wewe kutokuokoka. Hakuna kikwazo cha wewe kutokuokoka. Labda wewe umevihesabia, kwanza sio dini yangu, wokovu sio dini, mbingu haina dini, jehanamu haina dini. Ushakutafakari hayo? Wote mtakutana kama ni jehanamu. Jehanamu hamta na wewe dini gani? Hamtauzana dini. Jehanamu haina dini au ina dini jehanamu?
Hapana.
Mniambie kama ninyi mmebukua vizuri na dini zenu. Jehanamu haina dini. Mbingu haina dini. Oh, siwezi kuokoka kwa sababu ya dini. Sikiliza, jehanamu hainaga dini, itakumeza na dini yako. Kifo je, dini yake ni gani? Niambie, kifo dini yake ni ipi? Kila anayekufa leo anazikwa kwa mujibu wa dini yake. Haya, tukuulize kifo, tunamleta huyu mtu kwa dini yetu, kifo ni dini gani? Hata hamjajua, hamjauliza, hamjauliza bado. Unapeleka tu mtu kwa dini yako. Kifo kinachomchukua dini yake ni gani? Kifo, uliwahi kukihubiri kifo?
Hapana.
Uliwahi kusema na kifo?
Hapana.
Kipo ama hakipo?
Kipo.
Dini yake ni gani? Nitakuwa na maswali ile wiki hii, mnijibu vizuri ninyi wenye dini zenu. Nao kataa kuokoka kwa sababu ya dini yako, kwa sababu ya baba yako. Sikiliza, hukuja na baba yako wala mama yako kwenye hii dunia, ulikuja peke yako. Na nisikia vizuri?
Ndio, ndio.
Uelewa sawa sawa? Nini tatizo la wewe kutokuokoka? Nini kizuizi? Ah, dunia bwana, dunia naipenda, dunia ambayo na mambo yake. Dunia unaijua ilikuanzia, unajua mipaka yake. Si ajabu hata hujavuka popote pale, uko hapa hapa kwenye kijiji chetu, lakini sema dunia bwana naipenda. Unajua dunia ya kijiji chako tu, halafu naipenda, unaijua kwa mapana yake, unajua ilianza lini, unajua anayeiendesha ni nani. Unapenda kitu gani kinakuzuia kuokoka? Hakuna cha kukuzuia kuokoka. Na nisikia vizuri, yako mapepo anasema hapana. Mapepo sehemu yao ni jehanamu ya moto, yasikusumbue mahali fulani. Yaambie kwani jehanamu, mimi sio jehanamu, mimi natoka mbinguni kwa Mungu Baba nilikotoka, natoka nirejee kule kwa Mungu, sio jehanamu. Na nisikia vizuri, okoka. Amen.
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 Nasema okoka. Wokovu. Mstari wa 18, maandiko yanasema Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu, 17 hiyo, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini 18, amwaminie, anayemwamini Kristo hahukumiwi, haingii hukumuni, Haingii kwenye hasara. Nyie watu sikieni, hawa manabii huku duniani wako kama mchele huko madukani. Manabii na mamitume wako wengi wengi na watakuchanganya. Nataka nikupe habari za mtu mmoja, kama nabii mmoja, kama mtume mmoja mwenye huduma moja maalum, specialisti, mtaalamu wa masuala ya msamaha wa dhambi, wa masuala ya dhambi na msamaha wake. Halo, huyu ndio umwendee. Usieleze habari za mtume wetu na nabii wetu. Tunataka majawabu ya dhambi zako na ondoleo la hatia ya hukumu yako. Tunataka mtu ambaye angetuepusha na adhabu ya milele, mwenye uwezo wa kutuokoa. Ole wa nchi na bahari na wanaokaa ndani yake. Tumetangaziwa ole. Unakaa ndani ya dunia, ndani ya nchi iliyotangaziwa ole. Kwa hiyo ukawe makini. Lakini wale waliokombolewa, wale wanaookoka, wanasema kwamba lakini wale waliokombolewa na Bwana, hao wakawa na nguvu, hao wana uwezo, hao wanamshinda, wakamshinda shetani, wakamshinda mapepo, wakashinda majini, wakashinda kila roho mbaya kwa damu yake Yesu Kristo.
Amen.
Ushindi ungeupata napomkataa Yesu. Nafikiri hujawaza vizuri, nisikuingize kwenye hatia. Labda hujawaza vizuri au hujamuelewa vizuri huyo unayemkataa ni nani. Ukimkataa ana uzima wako. Labda hujafundishwa vizuri, hujamtambua vizuri, hujamuelewa vizuri nguvu zake zikoje. Nimekuambia mbeleni hapa nilipo, ndani ya wiki hii utapata kinga. Haleluya.
Amen.
Si tu mambo mengine, unapookoka unapata faida, marupurupu mengi, unakuwa unapata kinga dhidi ya shetani na mapepo. Haleluya.
Amen.
Wachawi hawatakuroga wewe hapo.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Nakwambia ukweli, si niko hapa. Waroge basi kama naroga. Labda kwenu kuna magwiji huku. Labda nawaambia tu mimi niko hapa viwanjani nahubiri Injili. Gwiji yote unaona kwamba ni gwiji, aweke tu mitambo yake vizuri, tena ya nguvu zake zote kwenye mji wenu. Na nisikia vizuri? Ah? Hello. Watu waelewe vizuri. Unajua ninayesema, ninayekuhubiri habari za Kristo, ninaelewa mamlaka na nguvu na uzuri alio nao Yesu na mambo mazuri ambayo utayapata kama utamwamini Yesu.
Amina.
Kinga. Hawa wachawi unaowaogopa watakuogopa wewe. Hayo majini unaoyaogopa yatakuogopa wewe.
Ndio, ndio.
Naelewa vizuri lakini nikwambia?
Ndio.
Wewe hulali kutwa kucha, huna usingizi, wanakupiga macho macho, huna usingizi wa sawa, mambo ni mabaya, wananyofoa minofu yako yote, wanachezea maisha yako, wanakubwagabwaga ovyo ovyo, wanakudisturb, huna raha kazini kwako, majini na kutumia majini, wasichana wadogo majini, wadada wadogo majini, wakaka majini, mapepo majini, watoto majini, namna ile mnakimbizana mchaka mchaka, magonjwa si magonjwa, tabu si tabu, unatamani namna gani? Sikiliza, hayo yote ukimpata Yesu Kristo, ukiokoka utakuwa na kinga.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hawatakuweza. Amen.
Amina.
Mimi nawaalika tu wachawi. Si kama wapo kwenye mji au hawapo kwenye miji yetu hii.
Wapo.
Wachawi.
Wapo.
Unajua Watu napata tabu, wachawi hawa wanaogopa sana mitaani. Waganga, oh, mimi na majini yangu nitakutupia. Sikiliza, wiki hii nimesema nimekuja kwa hukumu. Enyi watu wa Mdote na maeneo jirani, ukombozi wenu umekuja.
Amina.
Mimi nawaalika hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ukombozi wenu umekuja.
Amina.
Mnaponiona hapa ni ishara ya ukombozi wako.
Amen.
Ni ishara ya kushinda kwako.
Amina.
Ni ishara ya kufunguliwa kwako.
Amen.
Nasema haya wazi wazi masikioni mwako uelewe.
Amina.
Ni ishara. Unaposikia sauti, usikae na majini tena, usikae na mapepo tena. Kuna watu wameshapigwa mouth size. Naona kuna watu wameshapigwa sanda na wachawi. Wanaelewa, wachawi wanaelewa ninachokisema. Katika anga la mji wenu kuna watu wameshapigwa sanda, washafungwa sanda, wako majenezani. Sikiza vizuri, wewe hujui tu, unatembea tembea, unakula kula, waza mambo yangu yako sawa, unajigamba hivyo. Wamesha kusweka kwenye jeneza, wamesha kupiga tayari sanda. Nasema ndani ya wiki hii utatoka kwenye jeneza.
Amen. Hallelujah.
Nimekuja hapa kwa kazi hiyo.
Amina.
Wewe unayeonewa, kimbia hapa haraka nikikuita. Oh, majini silali, nayoweseka, nachukuliwa, napelekwa kwenye makaburi, nalazwa huko, nalishwa huko. Wengine wanafanyishwa mambo machafu katika ndoto, wanashangaa yako sawa sawa maisha ya kwao, laana, nuksi, vidonda vya tumbo si vidonda bali ni uchafu wa mapepo kwenye mwili wako. Sikia vizuri wewe hapo, leo ndani ya wiki hii ukawe mchangamfu. Wokovu umekuja kwako.
Amina.
Wokovu umekuja kwako.
Amina.
Wokovu umekuja kwako.
Amina.
Yesu amekuja kwako.
Amina.
Yesu amekuja kwako.
Amina.
Fikiri vizuri habari za hii Injili, si jambo la kawaida. Hapa kuna watu watolewe makaburini.
Amina.
Mtashuhudia mambo hapa ndani ya wiki hii. Halo.
Halo.
Umeswekwa kwenye kichanja cha mchawi mmoja, utatoka pale kwenye kichanja cha ule mchawi.
Amina.
Na nisikia vizuri, majini yamekuchukua, unadalaliwa na majini. Sikia vizuri, popote ulipotajwa jina lako kwenye madhabahu ya mchawi, kwenye madhabahu ya mganga, kwenye madhabahu ya mfugaji wa majini, sikia nikwambie leo, mifugo yake itateketea pamoja na yeye, na wewe utatolewa kwenye madhabahu yake.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Nimekuja kwa ajili ya hayo, nami sina muda wa kupoteza hata kidogo. Mchana usiku kwangu ni sawa, wakati wote kwangu ni sawa. Upate kukombolewa wewe hapo, upate kuponywa wewe hapo, upate kuwekwa huru wewe hapo.
Amina. Amina.
Simama kwa miguu yako, ukimbia hapo haraka mbele. Wewe ambaye umekuwa unateseka, una majini, una mapepo, mambo hayaendi sawasawa kwenye maisha ya kwako, kimbia hapa mbele haraka leo, mambo yaanze kutendeka hapa. Kimbia mbele hapa haraka. Watu wa muziki wako wapi? Kimbia kwa ajili ya maombi. Njoo, usione aibu, ni wokovu wako. Unateseka, unaonewa, unasumbuliwa. Simameni pale, wadada wazuri mnaosukana nywele, Mungu atawabarikia na mtapendeza vizuri mkiwa mmeokoka. Kimbia kule nyuma, njoo haraka, njoo haraka, usichelewe, please don't wait. Mama, Bwana akubariki sana. Na unafunguliwa na unaponywa kweli kweli leo, na utashangaa mambo kwenye maisha yako kwako. Kimbia kwa mtu wa kwanza haraka sana. Yes Lord. Kimbieni, kimbieni. Usikubali kubembelezwa, kimbia haraka kwa wokovu wako. Njoo uokolewe. Ninakuambia moja kwa moja. Wewe unateseka, na majini yale pa unajua. Unayefuatilia kwa njia ya runinga najua labda pengine umbali, unasema umbali, umbali sio kikwazo. Jiungamisha hapa sawa sawa leo unapokea uzima. Na nafanya lile ambalo nimelijia hapa.
Kwa nini nipo Mtote? Kwa nini niko hapa? Kwa nini nimekufikia pale wewe unanifuatilia? Sasa ni wakati nikuletee kile ambacho Mungu amenibebesha ukipate uponyaji wako, baraka zako, wokovu wako, ushindi wako, uhuru wako. Bwana awabariki ninyi watoto wa Mungu wazuri ambao mnampenda Mungu. Mungu ameshawaandika mbinguni tayari. Mshangilie Bwana, msione wivu. Msione wivu. Hawa nawatamkia mbingu yao imekuwa tayari. Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Hakuna atakayewachezea hawa hapa. Nakwambia leo. Na wewe kama upo kimbia haraka. Kama upo unaona kuna mambo magumu, hili sio swala la aibu au la mashaka. Usiogope shehe, usiogope imamu, usiogope kasisi, usiogope mchungaji, usiogope askofu. Kimbia kwa Yesu. Yeye amezidi hao wote wanaowafikiri. Njoo haraka, njoo haraka, kimbia, kimbia haraka, usiogope, usiogope. Oh, mikasa langu, msikiti wangu. Sio swala msikiti. Mbinguni hakuna msikiti, hakuna kanisa. Mbinguni hakuna namna gani, mbinguni ni wenye haki. Wote mtaacha hapa hapa. Na nisikia vizuri, nakwambia ukweli. Mnaogopaga ninyi? Oh, mimi nini nini? Mmefika wote? Kuna salia kule unayefuatilia. Jamani, watu wa muziki wako wapi hapa? Mbona kama sele duniani kumekaje huko? Ah, yo people. Hebu niwekee nani beat moja nzuri safi sana ya muziki ulionyoka wa taratibu. Narudi, narudi kama upo niwekee pale. Unajua sometimes you have to be namna gani. Okay, good. Now. Bado nakusubiri wewe ambaye una sita sita. Leo ni siku ya kwako tu. Yaani leo ya kwako. Uko nyumbani unapenda kuja, kimbia haraka. Uko pale bado unajishauri, kimbia haraka. Ni juu yako wewe na kwenda kuleta kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwako leo. Naomba sasa wahudumu kwa karibu na watu hawa, na tukwenda kwamba na wewe ambao unafuatilia pale, iko neema ya Mungu leo unafunguliwa na uponywa hapo kwa haraka sana. Bwana akubarikie mno. Wanaokuja wakimbie kwa haraka. Umekuwa unasumbuliwa na nguvu za giza na mapepo ama uchawi ama uganga, vyovyote unafikiri, umewindwa windwa, umefuatwafuatwa, umenyanyaswa nyanyaswa, umezulumiwa afya yako na mapepo. Unajihisi kama na maruhani, kama na mapepo, silali vizuri hivi, naona maluelue namna fulani, mambo yako sasa, najihisi hata mwili kama sio wa kwangu, kama nimevishwa ni mwili aina fulani hivi. Leo unakombolewa hapa katika jina la Yesu. Unafunguliwa katika jina la Yesu. Hata kama kuna hali yoyote nyingine ambayo sijahitaji hapa, Mungu anakwenda kushika hiyo kesi haraka katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Sema, Mungu mwema, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ni siku ya kwangu, ya kuponywa kwangu, ya kuokolewa kwangu. Mimi ni mtu muhimu mbele zako Bwana, na ndio maana umeniletea Injili, umeniletea wokovu, umeniletea habari njema, nami nimesikia leo. Nataka kutubu, nataka uniokoe. Wewe uniokoe, niokoe na mikono ya wabaya, mikono ya jehanamu, mikono ya kuzimu, lakini mikono ya wachawi, mikono ya majini, mikono ya uganga, mikono ya mabaya. E Bwana, uniokoe leo. Nataka uniokoe. Nataka niwe salama. Nataka niwe salama. Nataka niwe salama. Bwana uniokoe. Bwana unikomboe. Bwana uniweke leo. Leo ni mimi Bwana. Nataka uniponye. Unitoe leo kwenye mikono ya kuzimu. Unitoe leo kwenye madhabahu za mashetani. Unitoe leo kwenye madhabahu za waganga na wachawi na wenye majini. Majini yao yani achie, yani achie, yani achie. Kokote niliwekwa, katika milima, katika mabonde, katika mapango, katika maji, kokote kule nilikofichwa, leo Bwana uniokoe huko, unitoe huko. Nataka kuokoka, nataka kuokoka, nataka kuokoka. Moyo wangu unataka kuokoka, niokoe leo. Ile nguvu yako Nguvu yako yenye kushinda nguvu zote ije kwangu, ije kwangu, iniokoe, iniponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, leo natubu, ninaokoka, nitashikamana na wewe, nitaishi pamoja na wewe, nitakutumikia, nitakusikiliza, nitaelekea katika maisha yangu yote kwako wewe, kwa jina la Yesu. Tangu leo naelekeza na kuyaendesha maisha yangu ndani ya Kristo Yesu Mwokozi wangu, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Sema sasa, magonjwa yaniachie. Wahudumu, tuanze kuweka mikono juu ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Nguvu ya Mungu inakuja kwako, pepo atakaa kwako, magonjwa atakaa kwako. Leta simu yako nikushikie, simu yako nikushikie, iko salama hapa katika jina la Yesu. Roho za giza, wahudumu, shukeni chini, shukeni chini, shukeni chini, shuka, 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 shuka chini, shuka, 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 chap chap, kimbia, kimbia, hudumieni huko kwa jina la Yesu. Pepo wote, majini yote, napeleka moto sasa, fire, fire, moto kila upande. Nimekuja kwa kazi ile, nimekuja kwa kazi ile, kwa kazi ile. Haya, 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 wahudumu wako wapi? Wahudumu mnacheza wapi je? Eish, toka pepo, toka pepo. Wahudumu naomba changamka sawa sawa, na kila mmoja akae kwenye huduma. By the way, nafanya kile ambacho sasa nimekuja kwa ajili ya watu hawa, wanafunguliwa, wanaponywa, haijalishi ni makao gani ulikalishwa, ni makao gani ulikalishwa, magonjwa ya kuachie, mapepo ya kuachie, toka pepo, uko moto hapa, toka majini, acheni hawa watu, enyi majini ya anga hili, enyi majini ya anga hili, majini ya hii nchi, toka pepo. Leo ni mwisho. Alo, hey, pale hamna. Faster, faster, faster. Kwa jina la Yesu. Toka majini. Toka. Sister usiondoke, sister, sister usiondoke. Sister usiondoke, tulia hapo, tulia hapo, usiondoke. Usiondoke. Hapa uwepo wa Mungu upo. Hata kama umeshaombewa umeguswa, tulia hapo. Nguvu ya Mungu inaendelea. Tulia hapo. Nguvu ya Mungu inaendelea juu yako. Usiondoke haraka katika jina la Yesu. Kila aliyekuonea, kila aliyekuonea, kila aliyekuonea, toka pepo. Kwa jina la Yesu. Msogezeni tu hapo, asante mbali sana, mkeni tu karibu hapo. Hapa shughulikia dakika moja tu. Hakuna pepo kukaa hapa. Hakuna pepo kukaa. Ni dakika moja unaondoka, unawacha hawa watu. Ninayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Ninayo mamlaka mbinguni na duniani. Ninayo mamlaka. Ninayo mamlaka. Hakuna pepo. Hudumieni pale chap chap hudumu. Ninyi wengine acheni kamera zenu. Vipi pale? Kuna nini tatizo hapo? Hudumieni watu, hudumieni watu, hudumieni watu. Kila mwana Jesus Mission wepo kazini, acha mzaha. Fanya kazi ile ambayo imekuleta hapa. Fanya kazi ile ambayo imekuleta hapa kwa jina la Yesu. Pepo unaachia, majini unaachia, majini ya mchawi yeyote aliyewahi kukuroga leo, kwa kuwa umemkimbilia Mungu hapa, unaokolewa, unatoka kwenye uchawi, unatoka kwenye ile pango la waganga, unatoka kwenye pango la wachawi, unatoka kwenye pango la waganga. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Naomba wahudumu wengine saidia wanaofunguliwa. Nani anahusika na wanaofunguliwa? Naomba wakae mahali fulani wapate ushauri wa kutosha. Hudumia wewe hapo unahusika mwenyewe, unayeangalia mtu mwingine. Wewe hapo hudumia watu wengine naomba ukifunguliwa, naomba mtu mmoja, hebu sikiza, anayefunguliwa elekeza pale. Anayefunguliwa hapa elekeza pale. Nataka kuomba zaidi na hawa watu baada ya hapa. Nataka hata mmoja asipotee, kwa kuwa nataka kuomba nao. Nina mambo maalum ya kufanya na hawa watu baadaye. Soka pande yule pale katika jina la Yesu. Roho za giza zinawaachia, kila ugonjwa unaondoka, kila laana inaondoka, kila mikosi Inaondoka kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi wako, natangaza uhuru wako, natangaza uponyaji wako. Majini yote ya kuachia mwanamke, haijalishi ni miaka mingapi umeonewa. Wahudumu, njoni tu, njoni tu, fanya huduma tu. Watumishi wa Bwana, wekeni mkono tu kwa wagonjwa, wekeni tena, wekeni mkono tena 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 na tena tena na tena tena na tena tena na tena, katika jina la Yesu. Weka mikono yako tena na tena juu ya wagonjwa, wanapata afya zao kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Hautaenda nyumbani na yale mapepo, hautaenda nyumbani na yale majini, hautaenda nyumbani na ule uchawi, hautaenda nyumbani na hali ya kurogwa, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama yuko wapi? Where is mama? Oh my God, yuko kule. Thank you very much. Kwa jina la Bwana Mungu Mwenyezi, unakombolewa leo. Hakutakuwa na ugonjwa kwako tena katika jina la Yesu. Naomba peleka pale, peleka pale. Naomba endelee nafasi pale, nitakuja kuona nao. Waweke pale, nitakuona nao pale, nitaona nao pale baadaye. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kila roho ya giza ikuachilie ulioko nyumbani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapeleka nguvu. Mama, mama huyo naomba niwekee hapo, njoo huko. Nisubiri pale, naomba wekea huduma mara moja au mara moja mara moja. Nisubiri hapo, tunakuja hapo, tunakuja hapo. Naomba sajilieni, niwekeni hapo, nakuja hapo. Hudumia wagonjwa hapo. Katika jina la Yesu. Ulioko nyumbani, labda uwezi, labda uwezi, ulioko nyumbani. Changamka, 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 changamka. Na mambo yanafanyika hapa. Labda uko nyumbani, labda una shida, elekeza mkono wako hapa, elekeza mkono wako hapa. Labda uko pale nyumbani kwako, elekeza mkono wako hapa, inua mkono wako, elekeza hapa. Utapokea uponyaji wako, utapokea muujiza wako haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavua lile gwanda ulovalishwa na wachawi, lile gauni ulovalishwa na wachawi likuachie leo. Ninalivua kwa jina la Yesu, nalichoma kwa moto kwa jina la Yesu, naliteketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Kile ambacho Bwana amenituma, kile ambacho Bwana amenituma nikuletee mtu wa maeneo haya, ndio kile upokee leo, ndio vile ufunguliwe, ndio vile uponywe, ndio vile ubarikiwe. Inakuwaje hapa? Ndio vile ubarikiwe, ndio vile uponywe. Nimekuja kwa ajili yako mtu wa maeneo haya, usione aibu. Iko nguvu kubwa mahali hapa. Kadiri ambavyo watu wanafunguliwa hapa, ndivyo ambavyo na wewe unafunguliwa pale. Unayefuatilia, ndivyo ambavyo wewe unafunguliwa kwa jina la Yesu, ndivyo ambavyo na wewe unaponywa. Mwachie mwanamke huyu hapa, achia tumbo lake haraka, achia kizazi chake upesi, achia moyo wake, achia moyo wake. Wewe uvimbe uliyekaa ndani, ninakuamuru haraka, potea, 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 potea uvimbe. Mwachie mtoto wewe uliyemchukua kule kwenye uchawi wako, mawe uganga, wewe majini uganga. Moto, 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 ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto. Achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, usiwaone, usiwachezee, usiwapagae tena, katika jina la Yesu. Thank you. Thank you Lord. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Lord Jesus. Inua mkono wako juu. Yes. Inua mikono yako juu please. Inua mikono yako juu. Oh my God. Kila mmoja uko mbali nyumbani, inua mkono wako juu. Glory to Jesus. Inua mkono wako juu, tulia kimya kabisa. Kuna jambo jingine Mungu anafanya kwako. Oh my Lord.
Inua mkono wako juu tu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninapeleka nguvu isiyo ya kawaida itakayokamata mwili mzima. Napeleka nguvu kama moto uchomao kwa kila aliyeinua mkono wake mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu natangaza hukumu juu ya kila ugonjwa, juu ya kila uvimbe katika mwili, juu ya kila homa katika mwili. Napeleka moto, natangaza hukumu juu ya kila tatizo kwenye mwili wako. We msichana mahali pale, natangaza hukumu juu ya mapepo na majini yanayokutesa, yanayokujia usiku, kwa jina la Yesu. Natangaza hukumu juu ya kila uchawi uliopelekwa kwako, uchawi wowote uliopelekwa kwako, natangaza hukumu juu ya huo uchawi, ukuachie yale majini, yale mapepo, ule uganga uliouruka njiani, ule uganga uliolishwa katika ndoto. Leo napeleka hukumu juu ya uganga huo, napeleka hukumu juu ya uchawi huo. Yesu ni Bwana, Yesu ni mtenda miujiza. Mama, tumbo la huyo mdada hapa. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, ule uchawi uliokula leo ukuachie, ule uchawi uliowekwa katika mishipa, katika mifupo, katika tumbo la mwanamke, katika tumbo la mwanamume, ewe roho ya giza uliowekwa, kwa jina la Yesu leo ninakuamuru toka haraka. Enda pande hii, pita wote matumbo yao hao. Katika jina la Yesu, kila ubaya uliolishwa yeyuka, uvimbe katika tumbo yeyuka kwa jina la Yesu. Uvimbe katika tumbo, tumbo la mwanamke yeyuka. Pepo uliyevimba katika tumbo la mwanamke pale yeyuka, toka haraka kwa jina la Yesu. Unamwachia huyo mtu haraka kwa jina la Yesu. Ninawasha moto usiozimika juu yako kwa jina la Yesu. Roho mbaya iliyokupata ikuachilie leo katika jina la Yesu. Natamka baraka juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka baraka juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tangu sasa pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uhai wako. Wokovu ni sehemu yako tangu leo katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zikae na wewe katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana wabariki sana sana sana. Naomba hapa sasa, naomba nafasi fulani hivi nionane nao mara moja. Naomba kuonana nao mara moja hapo wote hao, niseme nao machache, nitamke baraka juu yao, niombe neema ya Bwana juu yao kabisa kabisa, jambo maalum kwa ajili yao. Nimekuja kwa jambo hilo. Naomba niandalie wahudumu, mnaelewa na watu wa maelekezo, mnaelewa vizuri? Wahudumu, mnaelewa maelekezo yangu vizuri? Fanyeni hivyo. Nataka kuonana hapo dakika chache. Sasa naomba kuna kwaje huku tafadhali? Naomba mambo ile ikiendelea hapa, muziki na uimbaji ukiendelea hapa tafadhali. Nitakuwa nikiongea na hawa watu wa Mungu hapo kwa umakini sana, kwa kuwa ni watu muhimu sana ambao Bwana amenituma kwao. Nao wamesikia ujumbe ambao nimeuleta kwa ajili yao. Na Bwana wabariki na Bwana wainue. Mungu akubariki sana ambao umekuwa unafuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV. Bwana akubariki sana. Yale ambayo yamefanyika hapa na kwako pia yamefanyika. Usiogope, usihofu. Neema ya Mungu ni kubwa siku ya leo. Leo ni siku ya kwanza ya mkutano wetu. Tunaendelea na kesho mpaka tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2025. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kwako, tutakufikia pale kila siku, kila siku tutakufikia hapo. Lakini hakikisha kwamba watu wa mji huu mnahudhuria kile ambacho nimekileta kwenu. Nimeleta ushindi mkubwa dhidi ya adui zenu, dhidi ya wachawi wale pale, dhidi ya mapepo yale pale, dhidi ya uganga ule, dhidi ya yale majini. Nimekuleteni Nguvu ya ajabu yenye kuwafunga na kuwaponya. Msikose, fikeni kwa bidii, mfunguliwe, mponyo. Uponyaji wako ni bure, mwamini Yesu, unapokea uzima wako. Bwana akubariki sana, hadi wakati mwingine. Shalom.